Sisi tuko Mbeya, wao kwa Dar es Salaam walishaanza kupata joto la jiwe. Juzi tulikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya DTB, wakakusanyika kwa wingi wakaja kutuangalia tunafanyaje. Alafu tulichokifanya tukawafanyia danganya toto. Walichokiona juzi kwenye DTB sicho ambacho watakiona leo katika dimba la Lupaso hapa. Tunakwenda kufanya mapinduzi ya aina yake. Hii ndio timu ya kizazi kipya, timu ya Wagonga Nyundo wanakoma kumwanya na maanisha Mbeya City. Tunakwenda kucheza pila fulani hivi, pila matoki, pila ndofani. Unajua ndofani brother? Ndofani kwa Kisafu au kwa Kiswahili mnaita viazi, viazi mviringo vinakwenda kuonekana humo kwa Mkapa. Alafu kwa nini kunyata anyate kinyonga, akinyata kicheche anavizia kuku? Kwa maana ipi? Kushinda ashinde Yanga, ashinde Simba, akishinda Mbeya City ameloga. Basi kama kuloga tutawaloga kweli kweli. Na tukishinda hapa mtakuja Mbeya. Kuna mlima Kawetele, kuna mlima Igawilo, kuna mlima Iwambi. Sijui mtatokea wapi. Hii ndio Mbeya City bwana. Tunawaambia hivi, Yanga Afrika leo lazima wafe.
Ngapi anakufa?
Ni moja, Bao Paroko, Paul Nonga, lakini asipofunga Paul Nonga basi Juma Luzio Ndanda, kwa sababu wakongwe ndio tunaoaminia kwenye kikosi chetu.
Nyingine.
Mayele yule anayefanya donoa donoa. Bwana wewe, kwani ushashangaa wapi kuku aliyedonoa mchele alafu jioni kuku huyo akaliwa na wali? Basi wali ndio unalimwa Mbeya. Kuku aliyedonoa mchele jioni akaliwa na wali. Mayele ambaye alidonoa Mbeya kwanza leo analiwa yeye na Mbeya City. Nikwambie hivi, kama Mayele amezoea kudonoa, leo anakutana na Mpoki Mwakinyuke, Juma Shemvuni, Samsoni Madeleke, anatokaje? Mwenzako akinyolewa za kwako tia maji. Simba alinyolewa, Yanga ilimpaswa atie maji. Yanga mwenyewe anaingia kwa mchezo wa leo akiwa na kitete cha hali ya juu, anafahamu na anaamini uwezo wa Mbeya City uko vipi. Mimi nikwambie brother, Mbeya City tumekuja Dar, hatujaja kitorototo, tumekuja Dar tumejipanga. Angalia tumetembea kilomita ngapi, alafu tumetoka Mbeya tukiwa na baraka zote. Tangia tunaondoka pale jijini Mbeya mvua ilikuwa ikitunyeshea mpaka tunafika Dar es Salaam. Hizo ni baraka kwamba tunakwenda kuchukua matokeo ya alama tatu, na ndio maana mchezo huu umekuwa ukibadilishwa badilishwa, mara saa 2:30, mara saa 2 kamili, mara saa 1 na kamili, lakini sisi tutacheza muda wote, hata wangetupelekea saa 6 za usiku Mbeya City tuko vizuri brother.
Kubadilisha kwa muda kwa mnahisi kama ni hujuma au?
Hatuhisi kama ni hujuma, lakini tunahisi kama ni kupunguza idadi ya magoli kwa upande wao. Walizani wangecheza saa 2 wangefungwa 3, saa 1 wanaweza wakafungwa kagoli kama.